Aliyeishi mtu mmoja katika nchi Usi, aliitwa jina Ayubu, mwema mbele ya Mungu. Shetani aliachiliwa na Mungu amjaribu. Alisumbuka siku nyingi, hakumuacha Mungu. Wangapi matesoni wangependelea kumtupa Bwana Mungu ageukie miungu.
Lakini
Ayubu matesoni alimshukuru Mungu, alikufa shujaa kweli wa imani. Wangapi matesoni wangependelea kumtupa Bwana Mungu ageukie miungu.
Lakini
Ayubu matesoni alimshukuru Mungu, alikufa shujaa kweli wa imani. Siku moja watoto wake walikuwa burudani, nyumba walimokuwa ili waangukia wote. Ayubu kaletewa habari kuwa wote wamekufa. Badala ya kilio yeye alimsifu Mungu. Wangapi matesoni wangependelea kumtupa Bwana Mungu ageukie miungu.
Lakini
Ayubu matesoni alimshukuru Mungu, alikufa shujaa kweli wa imani. Wangapi matesoni wangependelea kumtupa Bwana Mungu ageukie miungu.
Lakini
Ayubu matesoni alimshukuru Mungu, alikufa shujaa kweli wa imani. Mke wa huyo Ayubu alimsikia atukane Mungu. Ayubu alitoa sauti, wewe mke mjinga, usikubali neno pekee kutoka kwa Bwana Mungu. Hata mateso tupokee, yana mafunzo yake. Wangapi matesoni wangependelea kumtupa Bwana Mungu ageukie miungu.
Lakini
Ayubu matesoni alimshukuru Mungu, alikufa shujaa kweli wa imani.
Matesoni wangependelea kumtupa Bwana Mungu wageukie miungu.
Lakini
Ayubu matesoni alimshukuru Mungu, alikufa shujaa kweli wa imani.